Ni wewe Mungu pekee, wewe Baba, ni wewe Mungu pekee, wewe watosha, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Tunakuabudu wewe, tunakusifu wewe, haleluya. Ni wewe Mungu pekee, wewe Baba, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Athumani hakiwezi, Yohana hakiwezi, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Mke wangu hakiwezi, Abiudi sikiwezi mimi, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Wewe Baba.
Hatuna wakati mwingine chini ya mbingu. Wakati tuliopewa ni sasa na wala si kesho. Wakati ambao mwanadamu amepewa juu ya uso wa dunia uliobaki ni sasa na wala si kesho, kama Bwana anavyotufunulia katika roho na kama Bwana anavyofuliza kusisitiza, na kama vile ambavyo anaendelea kuongea pamoja na watu wake. Imekupasa maneno haya ya kuingie sana katika masikio yako, ili upate kujua ya kwamba hakuna muda mwingine wa kupoteza chini ya mbingu. Wakati ulionao ni sasa. Huu ndio wakati wa kila awaye yote chini ya mbingu hizi apate kutubu dhambi na maovu yake. Ni kwa sababu usiku umeendelea sana na kupambazuka kumekwisha wadia. Hata shetani mwenyewe nimepata kujua kumbe ana habari ya kwamba muda wake umemalizika. Kipengele alichoandikiwa katika vitabu vya manabii cha mwisho katika serikali yake shetani, kipengele cha mwisho amekwisha kukifikia, na sasa ndicho anachokitekeleza juu ya mwanadamu. Kwa hivyo ana habari kamili ya kwamba muda wake umekwisha malizika. Na muda punde tunaingia sasa ni muda wa utawala, muda wa utawala wa Mungu wetu mwenye enzi na mamlaka kuchukua nafasi ya kutawala mbinguni na duniani milele na milele. Kwa hivyo mashetani na ibilisi mwenyewe wana habari kamili na wanaelewa vizuri ya kwamba hawana lengine waliloandikiwa ambalo sasa wangetazamia kwenda kulifanya, au wangehesabu kuwa bado wana muda wa kupotosha mwanadamu na kuangamiza wengi wasiokuwa na hatia. Anajua vizuri, shetani anaelewa vizuri maandiko na yale yote yaliyotabiriwa kwamba yatakuwa ni yake, atayatekeleza wakati wa utawala wake hapa duniani. Basi la mwisho amekwisha lifikia, na la mwisho ndilo hilo la kuhakikisha ya kwamba kwa nguvu ameabudiwa kupitia kwa chapa ya 666. Na kwa sababu hiyo yeye mwenyewe ana habari kamili ya kwamba wakati wake wa kutiwa nguvuni sasa umewadia, na anaenda kutiwa nguvuni na Yesu Kristo na kutupwa gerezani kwa muda usiopungua miaka 1000. Na wakati huo utakuwa ni wakati wa utawala wa wateule kufurahi pamoja na Bwana wao. Na kwa ajili hiyo ninasema na kutangaza ya kwamba Tumaini la watakatifu, tumaini la watakatifu sasa limefika, ambalo wateule walimlilia Bwana mbele za kiti cha enzi wakimuuliza, hata lini utatulipia kisasi juu ya adui yule mubaya? Nao wakaambiwa katika kitabu cha Ufunuo wasubiri kidogo, ili kwamba watakatifu wakamilishwe katika nchi, katika uso wa dunia. Basi subira walioambiwa yamkini sasa imekwisha kamilika, na sasa tumaini la wateule ndiyo sasa linaingia. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa wewe unayenisikiliza ujue maneno haya ya kwamba imekupasa kujiweka tayari tangu sasa, kana kwamba siku ya kesho haitakupata. Imekupasa weke katika hisia za mawazo yako na moyo wako ya kwamba imekupasa uwe tayari tangu sasa, kana kwamba kesho haipo kwako kuiona, na kuwa tayari kiasi kile cha kusema yamkini saa za usiku wa manane parapanda inalia, nami ninanyakuliwa, ninaenda na Bwana wa mabwana. Amen. Kwa hivyo usihesabu kuwa una muda tena katika uso wa dunia. Hapana. Gorofa unalopanga kujenga ama ambalo umelianza na unaendelea nalo, yamkini labda hautalimaliza, na Bwana wa mabwana anaingia. Je, atakukuta bado unajenga magorofa? Na ikiwa ni hivyo, utakuwa wapi mbele zake? Je, atakukuta bado una bagaini kununua Prado au tukutuku? Utakuwa wapi? Kwa sababu hakukuitia hayo. Je, atakupata bado unatongozana, wataka bwana na bibi? Utakuwa wapi wakati umepoteza muda huo wa kujiweka tayari mbele zake? Je, atakupata bado mnagombana na jirani yako? Je, utakuwa wapi wakati shughuli za dunia hii zimekukosesha nafasi ya kujiweka tayari kwa ajili ya kunyakuliwa? Mwanadamu, you need to feel sorry for yourself, na useme ya kwamba nimetambua sikuitiwa yote haya ya ulimwengu, bali nimeitiwa kitu kimoja peke yake, nao ni uzima wa milele. Amen. Na ndiposa sitasimama nikuhubirie siku moja nikwambie utajenga gorofa au utapata visa. Sitafanya hayo kwa sababu sikuagizwa, nami imenipasa kutii Bwana aliyeniita na kunituma ili niyaseme yale anayoniagiza kuyatamka machoni pa mwanadamu. Nayo ndiyo haya ya kwamba hauna muda tena kwa shughuli na mambo ya ulimwengu. Maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watakutwa wako katika shughuli za kuoana, watakutwa wakiwa katika shughuli za kwenda shambani, watakutwa katika shughuli ya kujenga majumba, watakutwa katika shughuli ya safari zao za duniani.
Watakutwa katika shughuli ya mambo ya dunia, watakutwa baa, watakutwa manjiani. Na kwa ghafla ulimwengu wote utashangaa, utashangaa kuona yote yaliyonenwa katika maandiko haya ya kitabu hiki ambacho wengi wamekidharau yakitimizwa juu ya mwanadamu. Haleluya. Number 2, huu ni wakati wa wewe kwenda kufunga accounts zako za mabenki na kusema kilicho huko na kitoa chote ili nikamtukuze Mungu nacho. Maana nataka nikwambie saa inakuja yatatimizwa maneno ya unabii unaosema, na fedha yao na dhahabu yao haitawaokoa, nayo itakuwa kitu bure, nayo itatupwa katika njia, watazipeleka katika njia panda na kuzimwaga kule, kwa sababu hazina msaada tena katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana nakwambia ni wakati wa kila unachokichuma, you take it back to your God. Hallelujah. Kila unachokipata unakipelekea Mungu wako. Ni kwa sababu mwanadamu anashangaza kule anakopokea ameshindwa na kurudisha, na moyo wake ni mzito, ameshindwa kabisa na kurudisha. Vyote ulivyo navyo umevipokea kwa Bwana. Mbona unakuwa mzito wa kumrudishia yeye Bwana aliyekupa ulicho nacho? Hata jicho ulilo nalo si lako, lina mwenyewe. Meno unayohesabu ukipiga mswaki kila asubuhi si mali yako, yana mwenyewe. Haleluya. Nguvu uliyoamka nayo asubuhi ya leo si nguvu yako, hiyo nguvu ina mwenyewe. Na ikiwa ni chochote ulicho nacho, basi jua leo, na ninakutangazia na mapema na kukutahadharisha ya kwamba wewe utayapuuza maneno haya, lakini nataka nikuambie maneno haya. Yudasi alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Ndiyo ufahamu ya kwamba nyakati zinajirudia ili unabii ukamilishwe juu ya mwanadamu, zinajirudia kwa mwanadamu kila kuchao. Na Yudasi akaona fedha vipande 30 amemaliza umaskini wake. Lakini the next moment, saa iliyofuatia, Yudasi alimtazama Yesu msalabani, akakumbuka kwa ile fedha vipande 30 asiye na hatia nimemkusudia awekwe pale. Yudasi akatamani na akachukua hatua, akakimbia kwa kujuta na kutazama mikononi mwake ile vipande 30 vya fedha na kuviona kana kwamba ni mavi, ni mavi. Akaenda mbio kwa wakuu wa makuhani waliokuwa wamemlipa ili amuuze Yesu. Akawaambia, nimekuja, nimetambua nimemsaliti asiye na hatia.
Fedha yenu nimewaletea wenyewe. Wale wakuu wa makuhani walimkimbia Yudasi. Hakuna mmoja alitaka kushika ile vipande 30, wala aitanishwa nayo. Yudasi alivitupa vikakosa mwenyewe. Lakini wakati alipokuwa navyo amevipokea, aliona umaskini umeisha, aliona umemalizika. Saa ilifika vikakosa mwenyewe vipande 30. Nami nawaambia wanadamu mnayonitazama, kama neno la Bwana lisemavyo, saa inakuja, fedha unayoificha machoni pa wanadamu na machoni ukisema unaificha ni yako, mali ambazo umekatalia nazo hautaki kumtumikia Mungu nayo, utakuja kusimama mlangoni pa nyumba yako. Maana ninaona katika roho wengine wakibeba maboksi ya pesa wakishindwa wayapeleke wapi. Maana wakati waliambiwa watolee Mungu, walisema tunajiwekea hazina kwa mabenki, tunajiwekea hazina kwa maakaunti, tunajiwekea hazina kwa mikebe, tunajiwekea hazina tulizojitengenezea kwa nyumba zetu. Wakakataa, maana siku hizo waliona fedha yao kwao ina thamani. Siku zinakuja, ninaona katika ulimwengu wa roho wakibeba wanadamu pesa na maboksi, wakisimama barabarani watafute huyo Mungu aliyetaka kuabudiwa, watamkosa, watamkosa. Watatamani wasikie kama mhubiri kanasema leteni sadaka, hawatasikia hata mmoja. Naona fedha yao mikononi mwao wakiangusha katika njia panda na kuziacha pale zikiwa hazina mwenyewe, na wala hakuna mtu anaaja nayo, maana zimetimizwa zile siku zilizonenwa na manabii ya kuwa siku zinakuja fedha na dhahabu yao haitawaokoa. Haleluya! Wewe unayesikia maneno haya siku ya leo, nenda kaa chini, jiulize mara mbili mbili, hizi siku ni gani? Yamkini ni kesho, yamkini ni kesho kutwa, sijui, lakini siku zinakuja, asema Bwana wa mabwana. Amen. Amen. Na hiyo pesa leo unaobembelezwa, Mungu akitumana kwako na kukuambia nitolee, nitumikie nayo, fanya kazi yangu, unaibana, unaizuia, unaificha, na unaambia watumishi wa Mungu, mimi sina. Hiyo fedha utakuja kuitazama mikononi mwako uione kama mavi. Tolea Mungu na ubaki na imani ya ikiwa kesho nitaamka, Bwana ataishughulikia kesho kwa ajili yangu. Namba 2, Mungu akuitishi kile hajakupatia. Utoe wapi? Wewe ni mwanadamu, huwezi kujiumbia kitu. Si Mungu dhalimu. Wakati anasema nitoleeni, anazo amewapatia. Akampatia Ibrahimu Isaka mtoto peke yake, na akamrudia Ibrahimu akamwambia, kwa huyo mwanao niliyokupa peke yake, nenda kanitolee dhabihu sadaka ya kuteketezwa. The only son of Abraham, the only son of Sarah. Ibrahimu akaenda, na wakati alipofika mahali pa kumtolea Bwana dhabihu hii ya mwana wake wa pekee Isaka, alipoinua kisu ili amchinje Isaka, the Lord Gave Abraham an alternative, na akamwambia usimdhuru mwanao, angalia kichaka mbele yako, ona zinga la kondoo limekamatwa na manyasi ya msitu, chukua huyo, chinja, unitolee mimi. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is just testing you. Maana hawezi kukupa arudi akunyang'anye. Lakini wakati anapokuambia nitolee, unasema aka kamia, aka kaelfu ni yako tu, ako tu, nimebaki nako ako tu, sasa nitoe nibaki na nini? Wewe Mungu utaelewa, utaelewa. Ni aka. Na anaomba, anamwambia Bwana, wewe ninajua ni Mungu mwenye kuelewa, utanielewa sana kwa sababu ni yako. Shetani mkubwa amekuingia na amekufunga. Ibrahimu kalikuwa ni hako kamoja tu, hako tu, kulikuwa na kengine. Habari ya kusema mimi ni maskini, hiyo Mungu hawezi sikia. Badilika leo, siku zimeisha. Nataka niwaambie, siku zinakuja, utatamani kusikia maneno yakihubiriwa na Mackenzie, hautayasikia. Hata mimi ni nguvu tu ninapewa. Miaka 9 hii nimepaza sauti, ni nguvu tu naiwekwa, ni nguvu napewa, lakini kwa ubinadamu wangu nimechoka. Na ni furaha yangu wakati Bwana ananiambia, na aliniambia mwaka jana, akaniambia nilipokuwa nikimwomba yeye, nikamwambia Bwana, ni kweli umenituma, na unaponituma kuwaonya wengine wananigeukia, wanakuwa umbwa mwitu, wanataka kunirarua. Na wewe mwenyewe ndio umenituma niwaonye juu ya maovu yao na dhambi zao watubu, lakini wanageuka kuwa simba, wanataka kunimaliza. Sasa tenda jambo na suluhisho, maana vita ni vikali. Bwana akaniambia, jipe moyo, bado siku 2 tu na ya tatu haya yote yataisha. Nikaamka, ai, siku 2 na ya tatu haya yote yataisha. Hii ni kusema nini? Yatafakari hayo na ujipe jibu. Danieli 3 mstari wa 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, wewe mfalme Nebukadneza, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amunitumikii, amtumikii Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya parapanda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma zikipigwa, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema.
Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu huyo atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kabisa kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri hapo kwa hapo watie moto ile tanuru iwake mara saba ya ilivyokuwa ikiwaka kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto wenye nguvu mara saba. Basi watu hao wakafungwa ali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ni ile tanuru iliyokuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka ali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Na hao vijana walitembea katikati ya moto, wakamsifu Mungu na kumuhimidi Bwana wa majeshi. Ndipo Azaria akasimama akasali hivi, akifumbua kinywa chake katikati ya moto na kusema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa baba zetu, na jina lako lastahili kusifiwa na kutukuzwa. Hii ni historia kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Danieli. Ni mambo ambayo yamefanyika miaka mingi ambayo imepita sasa. Siku zile alikuwepo mfalme akitawala Babeli, naye aliitwa Nebukadreza. Nimetangulia kukuambia kwamba siku zinajirudia juu ya uso wa dunia na juu ya mwanadamu, ili unabii upate kukamilishwa kama yote yalivyotabiriwa. Haya yaliyotendeka yakifanyika kuwa historia ya hawa vijana watatu, yaliyotendwa na mfalme na serikali yake yalifanyika ili yawe unabii utakaofanyika hizi siku tunakanyaga sasa, hizi siku za mwisho. Haleluya, amen. Kwa ajili hiyo maandiko yanatuambia kwamba walimtungia njama Meshaki, Shadraka na Abednego Watu wa Babeli, kwa sababu vijana hawa katika ujana wao hawakujua Mungu awaye yote mwingine ila yeye aliyeumba mbingu na nchi, na wakapenda kumwabudu huyo siku zote walizoishi katika uso wa dunia, na wakamtumikia Mungu huyo. Huyu Mungu huyo aliwainua vijana hawa, akafanya vijana hawa wapate heshima na wapewe nyadhifa za juu sana katika serikali ya mfalme Nebukadreza. Lakini pamoja na hayo, kumbe katikati ya serikali ile kuna watu wa Babeli walikuwa wakisikia uchungu na vibaya juu ya vijana hawa wa Kiyahudi, vijana hawa wa Kiebrania. Imekuwaje wamekuwa ni wakimbizi na ni mateka katika nchi yetu, nao wanapata vyeo, wanapata nyadhifa, mpaka wanafanya Wababeli wengine wafanyiwe demotion katika viti vyao vya kiserikali na utawala, wapewe vijana hawa watatu. Amen. Hii haikufanyika kwa hawa vijana bure. There was a power behind it, and the secret was their way of life, the way of worshiping. Katika siri ya kuabudu, hapo ndipo palipokuwa na siri iliyokuwa nyuma ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Siri moja tu ya kuabudu. Maana katika mioyo yao hawakujua Mungu mwingine, walijua yeye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na wakapenda kumwabudu huyo hata ikiwa uko katikati ya nchi ya utumwa, nchi ya kuchukuliwa mateka kwenda Babeli. Haleluya. Kwa hivyo walipenda kumwabudu yeye na hawakutaka kumwabudu kisiri, walimwabudu wazi wazi na walimtangaza huyu Mungu wazi wazi. Maandiko yanasema ndipo watu wa Babeli, wa serikali kuu ya Babeli, siku zile wakatafuta njama ili wawekelee fitina juu ya hawa vijana watatu ili mfalme awachukie, na ndiposa waondolewe katika vyeo walivyo navyo na kutupiliwa mbali au kuangamizwa. Na wakatafuta njia zote, wakatafuta wawapate kwa corruption, hawakuwapata. Wakatafuta wawapate wamelala na mabibi za watu, hawa vijana watatu hawakupatikana. Wakatafuta wawapate wakitongozana mabarabarani, wakatafuta njia zote, lakini hawa vijana watatu, the three boys, the three guys, they were nowhere to be found. Hallelujah. Hawakupatikana. Amen. Wakatafutwa, labda wameiba mali kwa ujanja au wamenyang'anya mtu kwa nguvu, hawakupatikana. Wakakaa wale wazee wa Kibabeli waliowatafutia mashtaka, wakaulizana, sasa tufanyeje? Maana njia zote tumewatafuta hatukuwapata. What do we need to do about these guys? Wakasema hawa hakuna njia nyingine yoyote, maana ni waaminifu kwa mfalme, ni waaminifu mpaka kwa Mungu wao. Haleluya. Ni waaminifu hawa vijana watatu, na kwa sababu ni waaminifu kiwango hiki, kuwapata kwa mambo mengine haitawezekana, lakini tutawapata kwa njia ya Mungu wao. Haleluya. Tutawapata hapo. Na wakasema sasa tumwambie mfalme apitishe sheria, amri, sheria, apitishe sheria katika katiba, katiba ya Babeli, katiba ya Kenya, katiba ya Tanzania, katiba ya Uganda. Mfalme apitishe sheria Museveni apitishe sheria, tumfuate, tumzungumzie, tumwambie apitishe sheria ya kwamba asiabudu Mungu awaye yote mwingine ila Mungu wa mfalme, nayo ni sanamu ya dhahabu tutakayoisimamisha, na tuhakikishe mfalme ameweka saini, imefanyika kuwa ni sheria. Haleluya. Kisha tuone kama hawa vijana watatu wataenda kuabudu huyo Mungu wao. Haleluya. Na wakienda kumwabudu, tumewapata hapo, tumewapata. Haleluya. Haleluya. Basi wakaongea na mfalme, sheria ikapitishwa bungeni, na mfalme akaambiwa we go for referendum, na tuwe na katiba mpya, na hii katiba mpya hii tunaweka sheria ya kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadnezar, tena ya dhahabu. And the people went for referendum in Babylon, na sheria ikaundwa mpya, wakasema now we have a new constitution, tuna katiba mpya kama ya Kenya ambayo inashangiliwa, ambayo imesukumwa na mataifa makubwa yaliyoendelea duniani, mataifa ya Amerika, mataifa ya Uingereza, ili ipitishwe.
There's so much more we could do and want to do in partnership with you. It could provide millions of dollars in grant assistance to Kenya that you would know how to use well to build this great nation. So if you make these changes, I promise you, new foreign private investment will come in like you've never seen. As I told your president and prime minister, who I met with jointly yesterday, Americans, I can only speak for America, Americans want to do business here.
Haleluya. Na sheria ikapitishwa, na ilipopitishwa sanamu ikasimamishwa, na ikasemekana sasa nchi nzima ya Babeli pigwe tarumbeta, zenze, vinubi, vinanda, vitoe sauti kumtukuza Mungu wa mfalme ambaye ni sanamu ya dhahabu. Na sauti hizi zikipita, kila awaye yote na ainamie sanamu ya mfalme aiabudu, na iwe kafyu, hakuna kuabudu Mungu mwingine. Na chuma kikawekwa motoni. Haleluya. Vinubi vikapigwa, zenze zikapigwa. Wananchi wote, kwa mfano wa Kenya zaidi ya milioni 30, wote wakainamia. Lakini kukaenda kubaki only 3 boys, vijana 3 youth, vijana wangapi? Watatu. Naye ni Meshaki, Shadrach na Abednego. Hawakuinamia sanamu ya mfalme.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Na kwa sababu hawa ndio walikuwa wanatafutwa, macho ya wazee, macho ya mawaziri, macho ya assistant ministers siku zile, Wakawa wamelenga kwa vijana watatu, tunataka kuona kama watainamia. Na walipotambua wamekataa kuinamia, mbio kwa mfalme. Kamuuliza mfalme, wewe hukuweka saini watu wote wainamie sanamu yako? Tena tunakwambia mfalme, uishi milele, uishi milele. Wewe Nebukadneza, ishi milele. Hata wakamuinamia, ishi milele. Mfalme, hakuna kama wewe. Hukupitisha sheria wewe. Watu wote wakisikia vinubi wainamie sanamu ya mfalme. Basi kuna vijana wa Kiyahudi hapa. Hao wamesema no way. Wameweza kuinamia sanamu yako mfalme. Wamekudharau. Wamekupuuzilia. Maandiko yanasema mfalme akachaji ghadhabu, akachaji. Kumbe watu huchaji ghadhabu. Mtu akiwa na pepo kumbe huwa anachaji, anachaji ghadhabu. Presha ilipopanda hata mfalme Nebukadneza kaanza kutetemeka, presha imepanda. Nani hao wasioweza kuabudu Mungu wangu wa sanamu hapa? Andiko linasema akasemekana Shadrach, Meshach na Abednego waletwe. Na walipoletwa mbele ya mfalme, mfalme akawauliza, Meshach, Shadrach na Abednego, kwa nini mmekataa kuitii amri na sheria yangu? Basi ikiwa mko tayari kuinamia, sasa hivi hapa kwa mkutano vinaanda hapa njerenjere nyingi hapa, alafu mkiwa tayari muinamie, yaishe, yaishe. Tujamaa tutatu tunyonge. Kamwambia mfalme, hata haina haja vinubi vipigwe, vinanda vipigwe, haina haja mfalme, haina haja kabisa. Maana hata vikipigwa, sisi mfalme hatutainamia sheria yako, hatutaabudu sanamu yako ya dhahabu mfalme. Hivyo haina haja wapoteze pumzi zao kupuliza vitu mingi na kupiga ngoma nyingi fona njerenjere ambazo hazitazaa matunda. No, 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 no. Hakuna haja. Sikia hivi mfalme, hata kabla haya yote hatutainamia sheria yako. Katiba ya Babeli, katiba ya Kenya, katiba ya Tanzania, katiba ya Uganda. Mfalme apitishe sheria, Museveni apitishe sheria, tumfuate, tumzungumzie, tumwambie apitishe sheria ya kwamba asiabudu Mungu awaye yote mwingine ila Mungu wa mfalme, nayo ni sanamu ya dhahabu tutakayoisimamisha, na tuhakikishe mfalme ameweka saini, imefanyika kuwa ni sheria. Haleluya. Kisha tuone kama hawa vijana watatu wataenda kuabudu huyo Mungu wao. Haleluya. Na wakienda kumwabudu, tumewapata hapo, tumewapata. Haleluya. Haleluya. Basi wakaongea na mfalme, sheria ikapitishwa bungeni, na mfalme akaambiwa we go for referendum, na tuwe na katiba mpya, na hii katiba mpya hii tunaweka sheria ya kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza, tena ya dhahabu. And the people went for referendum in Babylon, na sheria ikaundwa mpya, wakasema now we have a new constitution, tuna katiba mpya kama ya Kenya ambayo inashangiliwa, ambayo imesukumwa na mataifa makubwa yaliyoendelea duniani, mataifa ya Amerika, mataifa ya Uingereza, ili ipitishwe.
There's so much more we could do and want to do in partnership with you. It could provide millions of dollars in grant assistance to Kenya that you would know how to use well.
To build this great nation. So if you make these changes, I promise you, new foreign private investment will come in like you've never seen. As I told your president and prime minister, who I met with jointly yesterday, Americans, I can only speak for America, Americans want to do business here.
Haleluya. Na sheria ikapitishwa, na ilipopitishwa sanamu ikasimamishwa, na ikasemekana sasa nchi nzima ya Babeli pigwe tarumbeta, zenze, vinubi, vinanda, vitoe sauti kumtukuza Mungu wa mfalme ambaye ni sanamu ya dhahabu. Na sauti hizi zikipita, kila awa yeyote na ainamie sanamu ya mfalme aiabudu, na iwe kafyu, hakuna kuabudu Mungu mwingine. Na chuma kikawekwa motoni. Haleluya. Vinubi vikapigwa, zenze zikapigwa. Hey, wananchi wote, kwa mfano wa Kenya zaidi ya milioni 30, wote wakainamia. Lakini kukaenda kubaki only 3 boys, vijana 3 youth, vijana wangapi? Watatu. Naye ni Meshaki, Shadrach na Abednego. Hawakuinamia sanamu ya mfalme.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Na kwa sababu hawa ndio walikuwa wanatafutwa, macho ya wazee, macho ya mawaziri, macho ya assistant ministers siku zile wakawa wamelenga kwa vijana watatu, tunataka kuona kama watainamia. Na walipotambua wamekataa kuinamia, mbio kwa mfalme. Kamuuliza mfalme, wewe hukuweka saini watu wote wainamie sanamu yako? Tena tunakwambia mfalme, uishi milele, uishi milele. Wewe Nebukadnezar, ishi milele. Hata wakamuinamia, ishi milele. Mfalme, hakuna kama wewe. Hukupitisha sheria wewe. Watu wote wakisikia vinubi wainamie sanamu ya mfalme. Basi kuna vijana wa Kiyahudi hapa. Hao wamesema no way. Wameweza kuinamia sanamu yako mfalme. Wamekudharau. Wamekupuuzilia. Maandiko yanasema mfalme akachaji ghadhabu, akachaji. Kumbe watu huchaji ghadhabu. Mtu akiwa na pepo kumbe huwa anachaji, anachaji ghadhabu. Presha ilipopanda hata mfalme Nebukadnezar kaanza kutetemeka, presha imepanda. Nani hao wasioweza kuabudu Mungu wangu wa sanamu hapa? Andiko linasema akasemekana Shadrach, Meshach na Abednego waletwe. Na walipoletwa mbele ya mfalme, mfalme akawauliza, Meshach, Shadrach na Abednego, kwa nini mmekataa kuitii amri na sheria yangu? Basi ikiwa mko tayari kuinamia, sasa hivi hapa kwa mkutano ninaanda hapa njerenjere nyingi hapa, alafu mkiwa tayari muinamie, yaishe, yaishe. Tujamaa tutatu tunyonge. Kamwambia mfalme, hata haina haja Vinubi vipigwe, vinanda vipigwe, haina haja mfalme, haina haja kabisa. Maana hata vikipigwa, sisi mfalme hatutainamia sheria yako, hatutaabudu sanamu yako ya dhahabu mfalme. Haina haja wapoteze pumzi zao kupuliza vitu mingi na kupiga ngoma nyingi na njerenjere ambazo hazitazaa matunda. No, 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 no. Hakuna haja. Sikia hivi mfalme, hata kabla haya yote hatutainamia sheria yako mfalme. Hasira ikapanda mara mbili. Akasema sasa ile tanuu ya moto ambayo ni ya ghadhabu ya kuteketeza wasiotaka kusikia mambo ya mfalme, na iende iongeze moto mara 7, na hawa vijana watatu watupwe kwa hiyo tanuu. Saa ile moto ndio umepamba moto, wasukumwa hapo. Akatafuta wanajeshi wa nguvu, wakasemekana wafungwe, na wakishafungwa pamoja na masuruale yao na makanzu yao na mazurungi yao, wafungwe vijana hawa, kisha wasukumwe ndani ya tanuu ya moto. Haleluya. Basi amri ya mfalme, wale jamaa wakashangilia wakasema, kwisha, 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 tulijifanya tuna Mungu, Mungu haya, kwisha na Mungu wao, finished. Wakasimama tena kina Danieli wakamwambia mfalme, umeagiza moto wake mara 7, hata ukiwaka mara 7, yule Mungu tunayeabudu atatuokoa na mkono wako wa sheria na moto wako. Na hata kama hatatuokoa na moto wako mfalme na sheria yako, sisi tunasimama kwa msimamo wetu ya kwamba hata kwa kufa sisi hatutaisalimia sheria yako na kuiabudu sanamu yako mfalme. Mfalme akawauliza, ni Mungu yupi huyo atawaponyesha nyinyi na mkono wangu na sheria yangu? Nyinyi ni Mungu yupi huyo? Akaangalia juu ya mawingu akauliza, huyo Mungu yuko wapi? Huyo, huyo, huyo. Akaona miti, akaona mingine mikilifi na ndizi na mikorosho. Akauliza, Mungu yupi huyo? Huyo, huyo yuko wapi? Atawaokoa ninyi na mkono wangu wa ghadhabu nyinyi. Moto ukawekwa na jeshi likaletwa, wakafungwa na suruali zao, wakakamatwa, na moto ukawashwa 7 times. Maandiko yanasema wakashikwa Shadrach, Meshach na Abednego, wakasukumwa kwa ile tanuu ya moto. Maajabu, ukali wa moto, miale peke yake, ule unauitaga mvuke wa moto, wale waliokuwa wanawatupa kina Meshaki wako mbele yao wakisukumwa, walio nyuma yao wakiwatupa, uliwafagia wao ukawamaliza. Na Meshach, Shadrach na Abednego ndani katikati ya moto, tena hili hali wamefungwa mikono na miguu. Oh, hallelujah. Amen. Katikati ya ukali wa moto, katikati ya makali ya moto, pale katikati wale waliowatupa wanajeshi wameangamia. Andike anasema alitokea mmoja wao akiitwa Azaria, akasimama akatazama.
Wamekwisha kuwa jivu waliowatupa Meshach, Shadrach na Abednego ndani ya moto. Lakini after 5 minutes this Azariah could notice that Meshach, Shadrach na Abednego was still in the fire and not consumed by the fire. Bado wako ndani ya moto na moto haujawateketeza. Akangoja another 30 minutes, akatazama mara ya pili, akawakuta Shadrach, Meshach na Abednego bado baada ya dakika 30 ndani ya katikati ya moto, bado vijana watatu wanaishi, bado vijana watatu wamesimama, na wale wanajeshi wamekuwa jivu. Akangoja for another 30 minutes, akarusha macho tena, akaangalia tena, bado wale vijana watatu wamesimama, na katikati yao yuko mwana wa miungu, katikati yao yuko mwana wa miungu, katikati yao yuko. Haleluya, haleluya. Azaria akaenda hatua kadhaa, akainua mikono yake akasema, na ibidie huyo Mungu wa Meshach, Abednego na Shadrach, na imidiwe na abudiwe. Hallelujah. The time has come for everybody to know this. The time of the ages has come for everyone to understand this. The time has come for every creature to know about this God. Siku zimejirudia kama ilivyofanyika kwa kina Meshach, Shadrach na Abednego. Kumbe matukio yaliyotendeka siku zile yakafanyika historia, yalifanyika unabii wa siku za mwisho, ya kwamba siku zinakuja sheria za mataifa na nchi zitabadilishwa, referendum zitafanywa, sheria zitachange, sheria zitafavor Mungu wa dunia, sheria zitaamuru aabudiwe Mungu wa dunia, sheria zitaamuru ainamiwe sheria ya wafalme. Siku zimefika, siku zimefika, na mwenye masikio asikie haya, mwenye macho ya kutazama atazame haya. Siku zilizowapata Shadraka, Meshaki na Abednego zimefika kwa ajili ya wateule, zimewadia kwa ajili ya watu wa Mungu, zimefika kwa sababu ya wateule na watakatifu, ili kusalitiwa na kutendwa mabaya na sheria za dunia, sheria za mataifa, sheria za nchi, sheria za wafalme wa dunia hii. Siku zimefika ili watendwe watakatifu kama walivyofanywa Shadrach, Meshach na Abednego. Naye Bwana wa mabwana yuko mbinguni, anatazama katika uso wa dunia, anaangalia kati ya wanadamu ni nani atakayekuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Ni nani huyo atakayevaa imani ya kusema I am ready to go to death, but sitasaliti hilo jina la Yesu Kristo? Ni nani anayesema hata sheria zikitungwa, mimi sheria za kuabudu Mungu wa dunia sitaziabudu, sitaziinamia, bali nitaendelea kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi kupitia kwa Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Hata kama wafalme wametengeneza sheria, saa imefika na Bwana akiwa mbinguni anatazama juu ya dunia, juu ya uso wa ulimwengu, anamwangalia mwanadamu, ni nani atakayekaa na utayari na ushujaa kama Shadrach, Meshach na Abednego? Haleluya! Na wakati tuliosubiri umekwisha fika. The same same People, siku hizo hizo wakawekwa gerezani na wakasemekana watu wote walishwe kwa chakula cha kifalme, ili baada ya siku kadha wa kadha waende wakakaguliwe ni vijana wapi ama ni watu gani wamekuwa sawa mbele ya mfalme na wanaweza kutumika mbele ya ufalme wa Babeli. Meshach, Shadrach na Abednego, the same same boys, wakasimama mbele ya maakida, akawaambia, msitutie unajisi kwa chakula cha mfalme, sisi tupatieni mtama na maji peke yake. Kisha baada ya hizo siku alizoamuru mfalme, mtuangalie kama tunafaa au tufai, lakini unajisi wa chakula cha kifalme hautaingia ndani yangu Meshaki, hautaingia ndani yangu Shadrach, hautaingia ndani yangu Abednego. Haleluya! Je, utamsaliti Yesu kwa sababu ya tumbo? Je, utamsaliti Yesu kwa sababu ya kazi nzuri uliyo nayo? Je, utamkataa Yesu kwa sababu ya mumeo? Je, utamkataa Yesu kwa sababu ya bibi yako? Je, utamkataa Yesu kwa sababu ya watoto uliozaa? Je, utakataa Yesu kwa sababu ulimwenguni kuna mavazi mazuri mazuri na magari mazuri mazuri? Je, utamkataa Yesu kwa sababu unataka kushibisha moyo wako kwa anasa za dunia? Saa imefika, chaguo ni lako. Lakini nataka nikuambie, Bwana amekaza macho yake juu ya uso wa dunia, atazame ni nani atakayekaa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Maana saa na wakati wa chapa uliotabiriwa na Danieli huyu huyo sasa umefika. Je, utafanya nini wewe? Je, utafanya nini wewe? Maana Bwana anatufunulia wengi wakikubali chapa kwa sababu wanaogopa kufa, kwa sababu wanaogopa njaa, kwa sababu wanajiuliza, na nikishikwa na ugonjwa nitaenda hospitali vipi? Kwa sababu wanajiuliza, na ikiwa ninataka unga nitaenda kununua vipi kama sitauziwa bila chapa ya nambari ya huyo mnyama 666. Saa imefika. Nami nataka nikwambie, kama Bwana anavyofunua, hata wengine wenu wakipokea chapa hapa hapa na kupigwa chapa kwa sababu wanatafuta kuokoa maisha yao. Yesu akasema, yeye atafutaye kuyaokoa maisha yake atayaangamiza, bali yeye aliye tayari kuyaangamiza kwa ajili yangu atayaokoa. Chaguo ni lako mwenyewe. Kama utatafuta kuokoa maisha yako kwa sababu ya ulimwengu huu na sheria zake, kwa sababu ya dunia hii na mambo yake, kwa sababu ya chakula cha muda mchache, cha siku kidogo ambazo zitapita na hazitarudi tena milele na milele, zitabakia siku za milele za Bwana wetu Yesu Kristo, naye atatawala milele na milele. Na hapa ndipo palipo na subira ya watakatifu. Yeye asemaye I am ready to die, kama ni njaa wacha inikule mpaka nikate roho niende zangu na Yesu. Huyo yuko tayari kuangamiza maisha yake kwa sababu ya Yesu, na badala ya kuyaangamiza atayaokoa. Atafunga macho duniani, ataamuka mbinguni katika ufalme wa Mungu. Na akiamuka kule hana njaa tena, ameshiba tena milele na milele. Hallelujah, hallelujah. Whichever the case, the victory is On our side, wateule na watakatifu wa Mungu. Hata kama watabaki watatu kama Shadrach, Meshach na Abednego, ushindi uko mbele yao, ushindi uko upande wao. Lazima Bwana wetu Yesu Kristo ataitawala dunia milele na milele. Haleluya! Nami niko tayari kwa ajili ya kila jambo. Haleluya! Lakini je, wewe umefikia wapi? Maana wakati umefika. Wewe unaogopa kufa sasa, jameni, sijui utakimbilia wapi, sijui utaenda wapi, maana waogopa kufa na utakufa hivyo hivyo tu. Hiyo nashangaa, unaogopa kufa na utakufa hivyo hivyo tu. Sasa sijui ni njia ipi itakuokoa. Mind you, let me tell you one thing, ya kwamba wote watakaokubali chapa ya 666, they will have good life. Watakuwa na maisha mazuri. They are granted good life. Watakuwa na maisha mazuri katika uso wa dunia. Things will be very good. Mambo yatakuwa mazuri mpaka ya kukutamanisha wewe mteule. Sheria zimekwisha pita na sasa zimeanza kutekelezwa, lakini hizi zote sheria zimepitishwa ifanyike kama siku za kina Abednego. Hazitafuti mwingine awaye yote, zinatafuta mteule, na wakatunga sheria ili wampate mteule mtakatifu. Wameulizana, tutampata kwa njia gani? How shall we control the whole world? Wameona hakuna njia nyingine, ili tumpate mteule ainamie miungu yetu, lazima tupitishe sheria ya chapa ya 666. Wacheni niwaambie kitu kingine. Waislamu, Muslims, wanaenda kuwa na power dhidi ya watakatifu, wanaenda kutawala, watakuwa na nguvu za kumiliki na kumiliki dunia. They will be top kwa sababu ya sheria zao. Lakini nasema hivi, watu wa Mungu, hata wawe juu kiwango gani na nguvu watakazokuwa nazo, elewa kitu kimoja, ni nguvu za dunia, ni nguvu za ulimwengu, ni sheria za wanadamu. Hawataweza kuwa juu ya wateule na watakatifu. Haleluya, haleluya! Ushindi na nguvu si upande wa Mungu wetu aliyefanya mbingu na nchi. Whichever the case, hata kama watatukojolea vichwa, sisi tuko tayari wakojoe, but by the end, dakika ya mwisho, they will have no say in front of us, maana tutatawala milele na milele. Kama kuna wakati wa kuaminisha wokovu ni sasa. Kama kuna wakati wa kuamua ni wewe na Mungu ni sasa. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuogopa kufa. Walimwambia mfalme vizuri, hata ikiwa huyo Mungu tunayemwabudu hata tuokoa na mkono wako wa sheria pamoja na sanamu yako, kama hata tuokoa na huo moto wako, sisi hatujali. We are ready to go. Tuko tayari kufa katika moto wako, hatujali, lakini hatutasujudia sanamu yako. Bwana Yesu anatafuta mtu atakayejikataa, mtu ambaye atajikataa, mtu ambaye atajichukia, mtu ambaye atajiona sasa sistahili kuishi ikiwa sitamwabudu Bwana Mungu wa majeshi. Yamkini utawaona wakinunua na kuuza, biashara zitakuwa mzuri. Economy of this world inaenda kusuluhishwa kupitia kwa chapa ya 66, and the economy will be very good. Mpaka wewe mtakatifu mteule utatamani na wewe ukagongwe chapa ili maisha yao mazuri. Lakini I tell you, it is for a short time, ni kwa muda mfupi. Maandiko yanasema na wakatiwa katika mikono yake kwa nyakati mbili Na nusu nyakati, very short time. Ni wakati wa kuabudiwa Mungu wa ile nyota ya kona tano, the five pointed corners star. Ni huyo Mungu sasa anaenda kuinuliwa juu ya uso wa dunia. Ukienda misikitini utapata nyota na mwezi ya kona tano. Nyota ni Mungu wa Kiislamu, ndio wakati wa kuabudiwa kwake. Lakini shetani anajua hana lengine amesaliza kufanya, ni hiyo, na chapter yake imeisha. Wajinga ni wanadamu, lakini ibilisi mwenyewe anajua that is the final part the devil is supposed to fulfill in this world. Ndiyo nafasi yake ya mwisho akamilishe misheni yake aliyopewa na aliyoamuriwa kutimiza. Ni wakati wa mwisho, ana nafasi nyingine. Je, wewe saa, kwa sababu inakuja na ninaona siku zikirudi kama siku za Eliya, wakati ambapo anakimbilia nyikani, kwa sababu katika nchi nzima wanauawa manabii wa Mungu wakitafutwa mchana na usiku. Akakimbilia jangwani, huko msituni, akaenda kukaa chini ya mretemo, akamwambia Mungu, niko hapa sasa, nami nafa kwa njaa, na kwa sababu manabii wote wameuawa na manabii wa Baali wamekwisha, kwa sababu ya sheria ya mfalme Ahabu ya kwamba sharti watu wote wainamie miungu ya mabibi zake, miungu ya kigeni. Siku zinajirudia, imeenda imerudi tena, na miungu ya dunia sasa inaenda kuabudiwa na tayari inaabudiwa. Siku zinajirudia. Eliya akiwa kule chini ya mretemo akamwambia Bwana, sasa chukua roho yangu niende salama, maana manabii wa Baali wananitafuta kunimaliza. Bwana akamwambia Eliya, Eliya, wewe amka hapo, safari bado iko, wacha maneno yako hiyo. Angalia kunguru ndio hiyo imekuletea kanyama. Kisha angalia upande huu wa pili, ona kijito kiko hapo, kunywa maji. Bado una safari ya 40 days and 40 nights kule hapo, na hiyo chakula itakusustain for those days. Eliya akasema kumbe safari bado iko. Na wakati ambapo wanadhani watatumali, hata kama ni kwa msitu, hata kama ni nyikani, tutaenda, usiogope. Hata kama utakimbilia msituni, usiogope. Lakini kitu cha kukataa ni chapa ya yule mnyama. Usiogope. Nenda bila unga, nenda bila maji, nenda bila chochote, bila sukari, bila majani. Ingia msitu huo. Haijalishi ni miaka mingapi, lakini maandiko yanasema 3.5 years, miaka 3 na nusu. Ingia jangwa la msituni. Wakati wa kanisa kurudi kwenda jangwani umefika. Maandiko yanasema na hilo joka, huyo mwanamke aliyekalia joka la vichwa saba jekundu lililokuwa likitafuta yule mwanamke aliyezaa yule mtoto ili lipate kumla yule mtoto. Haleluya. Likatoa maji mengi lile joka katika kinywa chake ili ligarikishe yule mwanamke na mtoto wake. Maandiko yanasema nchi ikafunua kinywa. Nchi ilipofunua kinywa ikameza maji yote yaliyotoka kwa kinywa cha yule joka, na yule mwanamke akapona, akaishi, akawa hai. Mwanamke yule anayekimbilia jangwani, anayetafutwa na lile joka jekundu linalotoa maji mengi ni kanisa. Nakimbilia nyikani, kutapakaa, wa kujificha, kujificha. Lakini andiko linasema wakufa kwa upanga atakufa kwa upanga, na wakuwekwa gerezani ataenda gerezani, wakuchukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Saa na wakati umekwisha fika.
Wewe sema, kama changu niliandikiwa ni upanga, upanga njoo. Na kama niliandikiwa gereza, niko tayari kuingia. Na kama niliandikiwa kuchukuliwa mateka, I am ready to go. Lakini naenda na Yesu, naingia gerezani na Yesu, ninakatwa upanga nikiwa na Yesu, lakini chapa ya mnyama sitakubali. Eliya akaenda nyikani, hakubeba unga. Eliya hakubeba chupa ya maji. Eliya akaenda mikono mitupu, njaa ikamkula nyikani mpaka akakaa chini ya mretemu, akasema, Baba, niko hapa sasa, nimelala sasa, roho yangu inapiga, imepunguza biti, imepunguza, imepunguza Baba, sasa chukua roho yangu, niko hapa chini ya kamuretemo, chukua, chukua roho yangu niende salama. Bwana akamwambia Eliya, amka, amka, ule na ukunywe, kunguru iko hapo. Hata tukiwa nyikani, our God will provide for us. Tutaenda bila unga wao, tutaenda bila maji yao, lakini nyikani unga utapatikana, maji yatapatikana, chakula kitapatikana, miti itazaa matunda hata bila wakati wake. Ndio wateule wale ili wakule 3.5 years watatoboa kwa jina la Yesu. Tungoje siku ya parapanda inaingia, tumulaki Yesu mawinguni, tumulaki Bwana mawinguni. Haleluya! Hey, fear not. Bwana yuko akupe kula na kunywa. In the first run, Mungu ataonekana kama amekuacha. Mungu ataonekana kama amekuachilia. Paka njaa itakupeleka paka usikie sasa roho inaenda, roho inaenda. Unachukuliwa na usingizi, mara baadaye unashtuka, unasema, nilikuwa nafikiri nimekufa, kumbe bado ninaishi. Saa ikifika pale ya kusema nilikuwa nafikiri nimekufa, kwa nini Mungu huko ungenichukua tu saa ile ilikuwa nimelala, si ungechukua roho yangu tu. Sasa angalia umefanya nimeamuka tena, niko kwa hii dunia natafutwa, natafutwa. Bwana anakuambia inuka ule na kunywa, safari bado ingaliko, usonge mbele na jina la Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Wakati ninaufurahia kwa sababu huu ndio wakati wa kujulikana yule Mungu niliabudu ni Mungu yupi. Huu ndio wakati wa kujulikana yule Mungu alinituma alikuwa ni Mungu gani. Saa imefika ajulikane wazi wazi. Waliokufyonza, waliokuambia ni devil worshiper wewe, waliokuambia wewe ni mchawi, waliokuambia mnaabudu mashetani kwa hiyo kanisa yenu, waliokutukana na huyo Mungu wako, wakati umefika wa sisi kuusubiri kwa hamu. Hatuoni kufa kwa watu, hatuoni kukatwa kwa upanga, tunaona wakati wa kujulikana yule Mungu uliyeabudu ni sasa, yule Mungu uliyetumikia, saa ya kujulikana kwake imefika. Azaria alipotazama, madakika yamepita, masaa yamepita, Meshach, Shadrach na Abednego, they are still dancing in the fire, bado wanarukaruka ndani ya moto. Azaria akaenda kando, akainua mikono yake akasema, nahimidiwe huyo Mungu wa miungu, yeye aliyefanya vyote mbinguni na duniani. Walikutukana kweli, wamekudharau na wokovu wako, wamekutukania Mungu wako, lakini saa inakuja wataangalia mara ya kwanza, watarudi tena mara ya pili, watarudi mara ya tatu, watainua mikono waseme naibidiwe Mungu wa huyo. The time has come for us to pray before the Lord. Huu ndio wakati wa kuitisha nguvu ambayo hukuwa nayo, nguvu ya utayari wa kukutana na sheria ya chapa, kukutana na sheria ya chapa ya 666, ukutane nayo na uidhibiti na kuishinda kwa jina la Yesu. Ni kwa imani peke yake.
Niko mbele zako Baba wa mbinguni,
Zako.